An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha tayyibun, hakika Allah ni mzuri, la yakbalu illa tayyiba, hakikubali katika amali ila kizuri, hakubali ila kizuri. Inna Allaha tayyibun, hakika Allah ni mzuri, ay muqaddasun munazzahun anil uyubi wan naqais, Allah ni mwenye kutakaswa na aibu zote na mapungufu yote. Suala lilokuja hapa, je, at-tayyibu ni jina katika majina ya Allah? Kwa sababu amesema inna Allaha tayyibu, je ni jina lake? Mahali pa khilafu baina ahli ilmi, zingatieni, wanawachuoni wamekhtalifiana kuhusiana na neno at-tayyib ni jina katika majina ya Allah au hapana. Wapo katika wanawachuoni wanaosema kwamba neno at-tayyib ni min al-asma'il husna, ni katika yale majina mazuri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine wanasema hapana, maneno haya inna Allaha tayyibun kharaja makhraja al-khabar, ni maneno tumetoka katika mapito ya khabar au matokeo ya khabar. Wa babu al-ikhbari awsa'u min babi al-asma'i was-sifat, na hili linafahamika, mlango wa kutolea habari ni mpana zaidi kuliko mlango wa majina na sifa. Kwani mlango wa habari anaelezewa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ni mzuri, si kwamba ni jina lake. Kwa inna Allaha tayyibun, hakika Allah ni mzuri, la yakbalu illa tayyiba, hakubali ila kilichokuwa kizuri. Kizuri min al-aqwal wal a'mal wal i'tiqadat, amali nzuri, kauli nzuri, itikadi nzuri. Na hapo ameondosha mafuuli kwa sababu ya ta'mim, ameondosha mafuuli kwa sababu ya ta'mim, ili akili itanuke katika mambo hayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakubali ila kilicho kizuri katika mambo yote, iwe katika kauli yako nzuri, au katika matendo, katika amali nzuri, au itikadi nzuri. Na ile itikadi ambayo ni at-tayyib huwa ma dallat alayhi nususul kitabi was sunna, itikadi ile ambayo imefahamishwa juu yake na nusus za kitabu na sunna, wattafaq alayhi salaful umma, na wakaafikiana juu yake salaful umma, ndio itikadi ambayo hiyo ni nzuri. Na katika al-aqwal vile vile al-kalimu at-tayyib, maneno mazuri. Katika a'mal na maneno mazuri, maneno mazuri ni yale ambayo ma dalla alayhi tibuhu ad-dalil, ni ile ambalo limefahamishwa ule uzuri wake, dalili imefahamisha juu yake. Vile vile katika tasarrufati min sadaqati wa ghairiha haikubaliki isipokuwa at-tayyib. Na Allah subhanahu wa ta'ala, wayuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith, huwa Allah anawahalalishia wao mambo mazuri vilivyo halali yani, na anawaharamishia juu yao vichafu yani viharamu, kwa sababu muharramat ni khaba'ith. Lakini wakati mwingine neno khabith linakuja kwa sababu neno khabith ni kinyume cha tayyib, lakini neno khabith wakati mwingine linakuja halikusudiwi uharamu, bali kusudiwa kitu kibaya tu. Kwa maana imekuja kwenye Qur'ani kule katika wakinasihiwa na kupewa miongozo yenye kutoa sadaka, anasema Allah, wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiqun, msikusudie vile vitu vibaya mkavitoa. Mkate ushaharibika wautoa, chakula chako kishaanza kuharibika unasema sadaka hii, kanzu ishachanika chanika ndio itoa sadaka. Wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiqun. Kwa hiyo pale ni radi, sio khabith kwa maana ya haram. Na ndio maana pia imekuja kasbul hajjami khabith, chumo la mpiga chuku ni khabith, ni chafu. Wale wanaofanya hijama wale wanapochukua ule ujira ni khabith, si kwa maana ni haram, si haram. Kwa hiyo kinyume cha tayyibu ni khabith, na inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, hakika Allah ni mzuri, hakubali isipokuwa lililo zuri. Wa inna Allaha ta'ala amara almu'minin bima amara bihi almursalin, na hakika Allah ta'ala amewaamrisha waumini kwa yale ambayo amewaamrisha mitume almursalin, vile vile kama alivyoamrisha mitume amewaamrisha waumini. Faqala ta'ala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha rusulu, Enyi mitume, kulu min at-tayyibati wa'malu salihan, kuleni katika vizuri au kuleni katika vitu vya halali, wa'malu salihan, mtende amali njema. Waqala ta'ala, na amesema Allah aliyekuwa ametukuka, anawaambia waumini sasa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vitu vizuri vile ambavyo tumewaruzuku nyinyi. Kulu min tayyibati ma, kuleni katika vizuri ambavyo razaqnakum, tumewaruzuku nyinyi. Kwa mitume waamrishwa kula tayyibat, kadhalika almu'minuna wameamrishwa kula at-tayyibat. Thumma dhakara ar-rajula, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama akamtaja mtu mmoja. Thumma dhakara ar-rajula, kisha akamtaja mtu ambaye yutilu safara, amerefusha safari. Mtu anarefusha safari, safaru at-tawila, as-safaru at-tawil, safari yake ni ndefu. Mtu huyu ash'atha aghbara, hali ya kuwa ni mwenye kujaa vumbi, hali ya kuwa ni timtimu wa nywele, hali ya kuwa ni mwenye kujaa vumbi. Ash'atha, hali ya kuwa ni mwenye kutimka nywele. Aghbara, hali ya kuwa ni mwenye kujaa vumbi. Yamuddu yadayhi ila samaa, anainyanyua mikono yake, anainyosha mikono yake juu, huko juu ananyosha mikono yake. Ya Rabbu, ya Rabbu, anasema ewe Mola, ewe Mola, ewe Bwana wangu, ewe Bwana wangu. Ya Rabbu, ya Rabbu, afayo ewe Mola, ewe Mola, ewe Allah au ewe Bwana. Ananyanyua mikono. Wa mat'amuhu haram, na hali ya kuwa chakula chake ni haramu. Wa mashrabuhu haram, na kinywaji chake ni haramu. Wa malbasuhu haram, na kivazi chake ni cha haramu. Wa ghudhiya bil haram, na amelelewa katika haramu. Wa ghudhiya bil haram, na amelelewa katika haramu. Fa anna yustajabu lahu, basi vipi atakubaliwa yeye? Lidhalika, au katika fa anna yustajabu lidhalika, basi vipi atakubaliwa huyo, au vipi atakubaliwa yeye kama ikiwa lahu. Katika baadhi ya chapa imekuja lahu, nyingine lidhalik, kwa sababu safari wenyewe wanasema wanawachuoni kwamba ni madhinnatun liijabati da'wa, ndio mahali pa kudhaniwa kuitikiwa dua. Mtu anapokuwa safarini akanyanyua mikono, basi kukubaliwa maombi yake, hasa anapokuwa ni mutar, ameshikika mtu huyu, amekuwa dhaifu, amechafuka kwa sababu ya ugumu wa safari, anaonyesha albadhadha, yuko mchafu mchafu, rathathatul hay'a, amekuja ni munkasir, amekuwa dhaifu. Anaponyanyua mikono yake mtu huyu, Allah subhanahu wa ta'ala humuitikia kwa haraka sana. Lakini sasa huyu pamoja na sifa zote alizokuwa nazo, safari ndefu, inkisari alionayo, udhaifu alionao, amenyanyua mikono juu, nguo zake chafu chafu, lakini ana kizuizi kinachomzuia, anakula chakula cha haramu. La yatawarra'u fi kasbihi amma harrama Allahu azza wa jalla, hajichungi katika chumo lake, katika pato lake, katika kuacha yale aliyoharamisha Allah azza wa jalla. Fala yatawarra'u fi akli ma hurrima alayhi, hajichungi katika yale ambayo ameharamishiwa juu yake. Yeye anakula mali yoyote kuipata, atamdhulumu huyu, atakula, atamuibia yule, atakula, atakula riba. Yani yeye haogopi katika chakula chake, kipato chake chatokea wapi? Anaweza kumdanganya huyu akamlaghai yule. Sasa huyu atakubaliwa vipi na hali ya kuwa chakula chake ni cha haramu, kinywaji chake ni cha haramu, anachokunywa chatokana na haramu, bali mavazi yake anayovaa ni ya haramu, pesa alizoiba ndio kanunua nguo hizo, pesa alizotapeli ndio kanunua hicho kivazi alichokivaa, bali amelelewa na haramu. Yeye makuzi yake, mwili wake wote umekulia kwenye haramu. Fa anna yustajabu lahu, yani istibadu lilijaba, mbali kabisa, kuweka mbali kule kuitikiwa. Atakubaliwa vipi huyo? Kwa hiyo hii hadithi inatufundisha Kuwa sisi tusifanye katika amali zetu isipokuwa at-tayyib. At-tayyib min al-a'mal wal-aqwal wal-i'tiqadat wal-ma'akil wal-masharib. Atib mat'amaka takun mustajaba ad-da'wa, kama wanavyosema, kama imepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini isnaduhu fihi nadhar. Kwa masala ya chakula ni jambo muhimu sana. Angalia mdomoni kwako, kwenye kinywa chako kunapita kitu gani kwenda tumboni kwako, unakula nini? Angalia sana chakula ulichokula chatoka wapi. Hili ni jambo la msingi natakiwa watu walizingatie. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.